Documents vital to the trust to the
Jaji Weldon Korir alitupilia mbali kesi hiyo akisema seneta huyo alishindwa kuthibitisha kwamba Mutua kupitia tangazo lililochapishwa kwenye gazeti moja la kila siku la humu nchini hapo Januari tarehe 22 mwaka 2015 lililowataka wakazi wa kaunti ya Machakos kuripoti kuhusu visa vya ufisadi lilimlenga yeye binafsi na kumwonyesha kuwa ni mfisadi na lilikiuka haki na uhuru wake. Korir aliamua kwamba ombi hilo lilizingatia uvumi na tetesi. Muthama alikuwa amewasilisha ombi kutaka maagizo ya kumpiga marufuku Mutua kupokea au kutumia aina yoyote ya taarifa kufuatia tangazo hilo, akidai kwamba hiyo ikiruhusiwa, hatua ya Mutua itaathiri taaluma yake ya kisiasa. Pia alimshutumu Mutua kwa kutumia tangazo hilo kuwaharibia sifa wapinzani wake wa kisiasa bila kuwa na thibitisho kutoka kwa pande zilizoathiriwa. Kupitia wakili wake John Khaminwa, bunge huyo alidai kwamba tangazo hilo lililenga kumharibia sifa. Wakati huo huo, watu 9 leo walifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kushiriki kwenye maandamano yasiyo halali. Wanasemekana kushiriki kwenye maandamano ya kupinga IEBC yaliyoandaliwa na muungano wa CORD hapa jijini Nairobi na sehemu nyingine nchini siku ya Jumatatu. Walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho ama dhamana ya shilingi 2,000 pesa taslimu. Kesi hiyo itasikizwa hapo Juni tarehe 14 mwaka huu. Lilian Otieno, Mizani ya Haki.